Jamani, watu wanaumia, yani kwa kweli ulinzi uimarishwe na hili lisitokee tena tena. Oh.
Septemba 14 mwaka 2022, kundi la vijana wanaodhaniwa kuwa ni panya road waliweza kuvamia moja kati ya nyumba iliyopo huku katika maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam na kujeruhi watu kadhaa, lakini pia kupelekea kifo cha binti mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 24. Kufuatia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima ameweza kufika eneo ambalo tukio hilo lilitekelezwa kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Mimi ni Anna Mbawale, mwenzangu ni Dennis Mtima. Karibu.
Kama 60,000 laki sita imetoka hapo.
Eh.
Wametoka kama laki sita hapo.
Okay. I say.
Damu za kutosha. Unaweza kuangalia wanani tena kwa hapo. Aliangushia kule.
Na walikuwa
Unaweza kupanda hapa juu hapo.
wanataka hela. Ah, damu. Kwa hiyo aliishiwa na damu.
Na ile kutenda ile kofi ilikuwa kubwa sana.
Ngoa basi akaondoka naye kuliko kupiga. Sawa. Basi sawa.
Mheshimiwa, nafikiri wana akili.
Mama.
Pole mama.
Je?
Pole sana. Jaribu ni sehemu ya maisha.
Bajaji huku haishuki sasa, inabidi utembee.
Kama mbunge wetu, naomba hili lisijirudie tena tena, yani tena. Na Amos Makalla kwa liko. Jamani, watu wanaumia, yani kwa kweli ulinzi uimarishwe na hili lisitokee tena tena. Oh. Baba. Oh, maana limetokea leo kwangu, lisije likatokea tena kwa mtu mwingine. Kwa kweli serikali ichukue hatua. Asante.
Kwanza kabisa tunatoa pole kwa mzee Paso kwa tukio lililotokea la hawa Panya Roads, na pia tunatoa pole kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, na pia pole kwa wananchi wote waliopatwa na tukio hili na kwa kata ya Kawe kwa ujumla na jimbo la Kawe. Tukio la Panya Roads ni mara ya pili kutokea hapa kwetu. Miezi minne iliyopita lilitokea kule Kunduchi na watu zaidi ya 19 walijeruhiwa na wakawa mahututi. Na bahati nzuri mimi nilikuwepo, niliwachukua nikawapeleka hospitali wote wakatibiwa wakawa salama. Na wakati ule nikamwomba afande IGP Simon Sirro akaja mpaka kwenye tukio pamoja na RPC, wakati huo alikuwa Kingai ambaye sasa ni DCI. Wakanihakikishia kwamba tukio kama hili halitatokea tena kwenye jimbo la Kawe na sehemu zingine kwa sababu wana mipango mikakati. Kwa hiyo kusema kweli, tukio hili lawama zinawaendea polisi moja kwa moja. Kwanza kwa sababu ni wajibu wao. Polisi ndio walinzi wa raia na mali zao, ni wajibu wao. Hatuwalaumu bila kujali kwamba ni wachache, no, lakini ni wajibu wao. Cha kwanza kabisa polisi wanawajibika kwa sababu ndio wajibu wao. Jambo la pili kwamba hawa Panya Roads wamevamia hapa, mmoja amejeruhiwa, ameondoka na michirizi ya damu. Ukienda kwenye eneo hilo utaona michirizi ya damu inaondoka, ameumizwa sana. Kwa hiyo huyu ni traceable, mnaweza kumpata kabisa mkiamua, na inawezekana. Lakini pia jambo la pili ni kwamba nakumbuka tukio la Kunduchi lilipotokea, watu waliripoti kwamba Panya Roads wa Kunduchi baada ya kuwa wameshambulia, kuna mtu alikuja na gari Noah nyeusi akawachukua akaondoka nao. Hii ina maana kwamba kuna mtu anaye fund, kuna mtu anaye orchestrate, anayelinda hili tukio nyuma yake. Kwa nini watoto wadogo alafu wafanye tukio, alafu baada ya tukio waje wachukuliwe na Noah waondoke? Ina maana kuna mtu ambaye ana fund kwa lengo ama la kumchafua serikali ya Mheshimiwa Rais, ama kwa lengo la kudestabilize nchi, kuondoa amani. Kwa hiyo lazima polisi waliangalie kwa engo zote, na ni muhimu kweli kweli. Jambo la pili ambalo nimeleni hapa ambao wananchi wanatakiwa kuwa nalo aware ni kwamba linapotokea tukio kama hili, cha kwanza ni kuokoa uhai wa aliyeumizwa. Tusisubiri PF3. Bungeni tulijadili kwamba Mgonjwa anapoumia abebwe kupelekwa hospitali pale pale. PF3 itakuja kuandikiwa hospitali. Nimeona tukio ambalo limetupata hapa na hisi hili linaweza kusababisha sana mauti ya huyu binti yetu Mariam, kwa sababu walikwenda kwanza polisi, aliyekwenda kaenda polisi hakurudi na polisi pia. Baadaye polisi wakaja baadaye tena polisi wa Mbweni na polisi wa Mabwepande, polisi wakawa walikuwa wa mwisho kufika hapa. Kwa hiyo kusubiri PF3 mtu anaweza kuumia na kupoteza maisha. Kwa hiyo wananchi tujue kabisa tukio likitokea tunamkimbiza mtu hospitali kwanza. Uhai ni wa thamani, vingine vyote vinanunuliwa, lakini uhai ni wa thamani. Mtu anakwenda hospitali kwanza, alafu PF3 itaandikiwa kule hospitalini. Kwa 100% kwamba haitatokea tena. Na mzee, pole sana kwa kuondokewa na binti yetu, binti Mariam, ambaye sasa ulikuwa umemsomesha, amemaliza chuo, anatakiwa sasa afanye kazi, asaidie familia, lakini kabla hajafanya hivyo ameondoka. Hakuna maneno yenye thamani zaidi ya pole. Tunakwambia tu kwa kweli ni pole. Lakini pia tumetoa maelekezo kwa ofisi ya chama chetu kata, kwa mwenyekiti wa chama kata, kwamba viongozi wa serikali za mitaa wote, wenye viti wa serikali za mitaa, mitaa yetu minne yote, kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa alete mpango mkakati wa ulinzi shirikishi chama pale, na chama wauangalie, alafu sasa tuanze. Mimi nitafund, nitajitahidi kusaidia hao ulinzi shirikishi wapate vifaa, kama ni torch, kama ni malungu, kama ni reflector, kama ni pingu na vitu vingine vyote. Na mzee, tukupe pole. Milango yako imebomolewa ya wapangaji wako, nimeona kama milango 6 mpaka 8 hivi. Uifanyie repair. Mimi nitakuachia shilingi 500,000. Hizo utazitumia kwa ajili ya kutengeneza hiyo milango kwa malengo mawili: milango yako iwe vizuri na wapangaji wako wawe comfortable, waondoe ile hofu. Lakini 500,000 ni nini mbele ya haya mambo yaliyotokea? Cha muhimu sana ni kuyazuia yasitokee tena. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pia, Mheshimiwa Rais kaniambia niwape pole. Amenipigia simu asubuhi akaniambia nikifika hapa niwape pole kwa niaba yake. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pia mpokee hizi pole zake. Rais anasikitika sana na maumivu yaliyotokea, na mpango huu ambao tumeuweka ni yeye ameelekeza tuuweke pamoja na sisi sote, na utafanikiwa ili jambo hili lisitokee tena. Kwa hiyo nawashukuruni sana na asanteni sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.